Hii ni Mchuchuma TV na kuleta taarifa hii ni mimi Michael Mwamlima kutoka mkoani Njombe. Halmashauri ya mji wa Makambako mkoani Njombe imepitisha rasimu ya bajeti ya shilingi bilioni 33.8 mwaka wa fedha 2025/2026 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo, ulipaji wa mishahara ya watumishi pamoja na matumizi mengineyo kwa ajili ya uendeshaji wa halmashauri hiyo, ambapo halmashauri hiyo inataraji kukusanya mapato ya ndani kiasi cha shilingi bilioni 4.2 huku ruzuku kutoka serikali kuu ikiwa ni shilingi bilioni 26.17, fedha za nje ni bilioni 3.36, ambapo kiasi hicho ni sawa na ongezeko la bilioni 2 ambayo sawa ni asilimia 0.6 ukilinganisha na mwaka wa fedha 2024/2025.
Jumla ya shilingi bilioni 33 815 453 425 kwa mchanganuo ufuatao: fedha kwa ajili ya mishahara bilioni 20 555 276 elfu, sawasawa na asilimia 60.8 ya bajeti nzima ya halmashauri. Matumizi mengineyo shilingi bilioni 4 298 353 elfu, sawa na asilimia 12.7 ya bajeti nzima ya halmashauri. Na miradi ya maendeleo bilioni 8 961 824 425, sawasawa na asilimia 26.5 ya halmashauri ya bajeti ya halmashauri nzima. Halmashauri inawasilisha mapendekezo haya kuidhinishiwa ili iweze kutekeleza majukumu yake ya kila siku, ikiwa ni pamoja na kulipa mishahara ya watumishi, kutekeleza shughuli mbalimbali za kiutawala na kiutendaji, pamoja na kutekeleza miradi ya maendeleo. Nawasilisha pamoja na viambatanisho A hadi H ukurasa wa 13 hadi ukurasa wa 69. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja.
Halmashauri inaomba kuidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 33.815 kwa ajili ya mchanganuo kadri alivyosoma. Tunaidhinisha rasimu ya bajeti hii.
Kwenye halmashauri yetu iko miradi miporo michache ambavyo inahusisha upande wa elimu, yako maboma ambayo yapo maboma upande wa shule za misingi, upande wa sekondari, upande wa vituo vya afya. Tunazo zahanati ambazo hazijakamilika, lakini kwenye bajeti hii hivyo vitu navyo vimeenda vinaingizwa.
Sasa bajeti hii la kwanza inakwenda kuhakikisha kwamba tunakamilisha yale mambo ambayo tulianza katika kipindi cha miaka 5 tulijipangia wenyewe, lakini kuboresha huduma za wananchi, kwa mfano kwenye maeneo ya masoko, maeneo ya hospitali. Tutahakikisha tunakuwa na vituo vya afya kila kata. Kwa inawapunguzia wananchi gharama, badala ya kutembea umbali mrefu kwenda kupata huduma za afya. Sasa wananchi watakuwa bize kuzalisha, wanapata huduma za afya maeneo husika. Kwa hiyo hii inawaimarisha wananchi kiuchumi. Kwa hiyo kiuchumi wananchi wataimarika, lakini kihuduma pia wananchi watapata huduma karibu na kwa, yani watapata huduma kwa umbali unaotakiwa, lakini kwa ubora unaotakiwa. Kwa hiyo ni imani yetu kwamba bajeti hii baada ya kukamilika miradi yetu hiyo ambayo tumeisema ya kimkakati, lakini utaona kwenye maeneo ya elimu tumeimarisha sana, tumeongeza idadi ya shule sana. Kwa hiyo maanake tutapunguza msongamano wa madarasani. Kwa hiyo kwenye eneo la elimu ufaulu utaongezeka. Kwa hiyo kimsingi unaona kwa sehemu kubwa namna gani ambavyo wananchi wataboreshwa katika maeneo yao. Lakini pili, utaona kadri tunavyoongeza ukusanyaji wa mapato, tunawaongezea wananchi pia ile asilimia 10 kuwapa mikopo ya vijana, akina mama na watu wenye ulemavu.
Kwenye bajeti yetu kuna gusa sisi wafanyabiashara bilioni kadhaa tuweze kuchangia ili kukamilisha. Na mimi nataka niseme pia tufanye kwa utaratibu wa mzuri bila kugombana, tufanye kwa maelewano, lakini kutekeleza wajibu ni jambo la kwanza kabisa, kwa sababu kila mmoja anapenda mafanikio na maendeleo. Wewe tunaona hapa halmashauri palivyo pazuri, palivyojengeka, ni kwa sababu ya kodi za wananchi. Kwa hiyo wananchi wenyewe tuna furaha kutoa kodi kwa sababu tunaona matokeo. Kwa hiyo hata bajeti hii sasa furaha yetu itakuja kukamilishwa zaidi na matokeo ya bajeti ya mwaka huu 25/26.